Kama tumekaa kimya hivi, tumeshusha vyuma pale. Kuna lile likipa, si unalijua lile Liamada. Lenyewe hata aliruki, linafanya tu shwa shwa mpira nje. Lakini pia kuna Shabani Idi Chilunda. Watu wengi wanamchukia kama vile amepotea. Sisi tumemrudisha Shabani Idi Chilunda mpya kabisa. Amezaliwa upya. Kwa watu waje hapa KMC Complex kuja kumuona Shabani Idi Chilunda.
Hapo kwa Chilunda KMC mmekuwa kweli mmefanikiwa kuwarejesha baadhi ya wachezaji ambao wengi waliamini kama wamepotea hivi. Wapo ambao hapo awali walitoka Azam wakaja kwa mkopo KMC na wakarejea katika fomu yao. Kipi ambacho kinawaaminisha hasa kwa Chilunda atarejea yule yule?
Yaani rejea kwanza kabla hujaenda mbali. Rejea kwa Waziri Junior Shentembo. Miaka mitatu nyuma mlikuwa mnaamini waziri ameisha kabisa, si ndio? Lakini akaja hapa KMC Complex, akuitwa timu ya taifa, akufunga magoli 11. Kwa sisi kazi yetu ni kuwaamsha wale ambao watu wanaamini walikuwa wamelala. Sisi falsafa yetu ni kucheza. Ukija hapa kama ni mtu wa kucheza mpira utaenjoy kucheza mpira. Ndio maana waziri alikuja akaenjoy akafunga magoli 11. Na Shabani nakwambia msimu ukiisha nitakuita kwenye interview nitakwambia Shabani kafunga magoli mangapi.
Shabani nani?
Shabani Idi Chilunda.
Shabani we Shabani.
Chilunda hatari. Konde boy huyo.
KMC mmekuwa na miundombinu wezeshi, mazingira.
Kwanza achana miundombinu. Na kuibia siri. Kuna kijana wao tumemsajili. Sishe kusikia watu wanaitwa Mawanda Kid. The Lil Wonder Kid yupo KMC. Ngoja raundi ya pili ianze. Yaani kama ushe kusikia mtu anaitwa Wonder Kid, The Real Wonder Kid, tumemsajili hapo. Nakutajia jina lake. Alafu michezo ikianza kuchezwa njoo mfuatilie. Anaitwa Kayombo.
Huyo ndo the real Wonder Kid.
Kwanza ushakuwa na mtu anacheza mpira huko na smile muda wote. Dinho, fuatilia clip za Dinho. Anacheza mpira huko ana enjoy kucheza mpira. Ndio huyo mtoto.
Neno the real Wonder Kid kama limekaa kimajungujungu, kwa nini the real Wonder Kid? Yaani wapo ambao
Kupita Wonder Kid wengi. Sasa huyo ni real Wonder Kid.
nataka kumaanisha yule ambaye naye
Kwa sababu hiyo siku ambayo tumemtangaza tulipata comment kama 200. Huko Tunduma, huko Mbeya wanamuita Messi. Ashaburuza sana huko Tunduma hadi ligi ya Malawi ameenda. Wa Malawi wakawa wanapambana wambadilishe raia. Hatari.
Chukuchuku mdomo.
Ha? Wonder Kid Kayombo.
Sawa, Wonder Kid ana umri wa miaka mingapi? Wapo Wonder Kid ambao wakizungumzwa
Kijana kaza 2007. Mdogo kabisa. 2007. 20 hajafika. Wonder Kid yoni sasa amefika miaka 20, ile 20 hajafika. Tunafikiria hapa kwenye michezo ya under 20, tu tunamshusha, anatusaidia kwenye under 20, kwenye ligi anaenda kwa pima watu umri.
ana ubonda.
Nimekwambia subiria msimu hii raundi ya pili sinaanza, nitakuja kukuhadisia. Nitakuita kama hivi kwenye mic. Nitakwambia bwana dogo ile pale.
Mimi nitakuja.
Karibu. Kuhadisia watu.
Khalid, haya tusimame hapo. Mazingira wezeshi yamewafanya timu yenu inainua wale ambao wengi wanaamini wameisha. Hivi sasa tutarajie kipi hasa mpaka pale ambapo msimu unakwenda kumalizika?
Matarajio ni yale yale. Sisi mapambano yetu siku zote ni kutamani, yani matamanio yetu ni kuona hii timu inarejea kwenye mashindano ya kimataifa Confederation. Kwa hiyo tuna michezo 14 ya kupush kweli kweli ili kufikisha alama za kutufanya tupetene katika shiriki mashindano ya Confederation. Na inawezekana kwa sababu alama 10 na michezo 14 ukichukua na ukizidisha mara alama 3 kuna kama kuna alama 40 fulani hapo. Ukizikusanya vizuri 40 na tulizokuwa nazo 19 una 50 na ngapi? Una kama 59 hivi. Hauendi.
Confederation ya moto, lakini
Sisi tumewahi kwenda huko, tunajua njia. Njia za kupita tunazijua.
hamuwala hamuwazi kukwama.
Wala hii halmashauri kaka. Ushe kusema halmashauri imekwama? Sasa halmashauri imeweza kutengeneza project ya uwanja wa zaidi ya bilioni 12 10 na ngapi huko. Itakuwa ni project ya kwenda kimataifa?
Sio shida zenu.
Sasa sio jambo la kutuchanganya kabisa.
Basi tumia fursa hii kuzungumza na wenzako wa kimataifa waliotuwakilisha msimu huu. Timu 4, imebaki timu moja.
Hivi imebaki moja? Ah, nilisahau. Kabaki nani?
Imebaki Simba.
Ah. Si nafasi tukipata sisi watu watafurahia tu. Hatukwami sisi hivi. Njiani. Ah, sisi mnatukota nusu finali.
KMC tutaikuta nusu finali ya nini?
Kwanza group yetu ni sisi Pyramid, si Berkane, tunapiga piga hao robo finali. Robo finali sisi tumeletewa si nani sijui kala chuma.
Semi. Yaani semi ndo angalau kidogo unaweza kukutana na kina Zamalek. Kama ni Confederation, si kama klabu bingwa kina Zamalek, kina Al, kina Mamelodi Sundowns. Sasa hapa kazi ipo. Lakini pia tutaumana nao kweli kweli.
Kitawaka.
Kitawasoke mpira, ujue watu wanasahau mpira ni mchezo ambao unahusisha wanaume 22 uwanjani. Na ili timu ifanye vizuri, ukiacha kucheza vizuri, au wachezaji ambao unaenda kucheza nao lazima nao waamke vizuri kisaikolojia, lakini pia utimamu wa mwili. Unaweza kushangaa siku umekutana na timu ambayo ina wachezaji wana quality kweli kweli, lakini siku ya mchezo wakaamka wana saikolojia mbaya, nyumbani kwake mtu kaamka vibaya au anaumwa, mkashangaa chuma chuma, mechi imeisha. Huo ndo mpira ulivyo. Mimi zamani nilikuwa naamini haviwezekani, lakini tangia nimeingia kwenye mpira ndani nikaamini kwenye mpira bwana, kila kitu kinawezekana.
Ndani kuna mengi, katika hayo mengi vipi mnahusika pia?
Mengi yapi kaka?
Mpira una mengi.
Yapi?
Maandalizi,
Of course maandalizi kila timu lazima ifanye. Au unazungumzia mambo gani?
benchi la ufundi.
Benchi la ufundi ndio timu au unazungumzia kamati ya ufundi? Kamati ya ufundi si aje kudili nayo. Wewe kusikia serikali inadili nayo mambo? Si serikali.